Ndio mtu wa Mungu tena, na ninachoamini kwamba basi nisikuache hewani, twende kwenye kile ambacho tulikianza kabisa, ambacho nilikuwa nazungumzia sana leo kwa ujenzi wa godown ambao tunaendelea nalo. Maana yake usiache kufuatilia Vitalis Ujenzi. Sasa tunaenda kuseti ile, kesho tunaenda kufanya setting ya tofali na kusimamisha zile nguzo. Endelee kufuatilia ukuta unapopanda, tofali ni za kulaza, kwa maana security pia ya ukuta kuwa na uimara, kwa sababu ni magodown yanahifadhi vitu vya heshima, mali. Alafu baada ya hapo unapoendelea kunifuatilia, tutaenda kukuta ule ukuta utakapofika kwenye ring beam utakuonyesha tena. Usiache kutufuatilia. Tutoka kwenye ring beam tena tutamimina column na kujenga tofali na kujenga zile kitu kinaitwa roofers, kwa maana kama ventilation kwa ajili ya kupumua. Kwa baada ya kutoka hapo, nikuachie hapo kwa siku ya leo, lakini naomba nikazungumzie kwenye eneo la nyumba za chini.
Chaji iko wapi? Hii ina
Nyumba za chini kwa maana ya self za kawaida ambazo hazina slab, hazina, sio ghorofa. Kuna kitu watu ambacho wengi wanakichanganya. Kuna hata kwa nyuma wale ambao wananifuatilia nilizungumzia kwa habari ya kwamba foundation ya msingi ya huyo nyumba, wakati mwingine kuna kuwepo na ardhi mbovu zenye matindiga ya maji. Inaweza kuwa ni udongo ule wa mfinyanzi, lakini sio mweusi, lakini mfinyanzi unakuwa kama grease. Kwa ule msingi kama ukishauchimba ukiona ardhi kama hiyo, ni vizuri ukaweka mawe ili kupaimarisha pale masababu panacheza wakati wa mvua. Lakini kama ardhi ni nzuri, ambayo ile ardhi ni nyekundu nzuri, maana kuna ardhi ambayo ni poda kabisa, huwa inakuwa kama ina asili ya wataalamu wanasema ni ardhi iliyokufa, haipasuki. Ndio maana sehemu kama za pwani mara nyingi tunachimba misingi, sababu mchanga kwa unakuwa ni mwingi na bei rahisi, huwa tunatanguliza kwenye foundation mule, kwa sababu ni kitu wanaita ni mchanga uliokufa, haupumui tena. Kwa hiyo tabia za mchanga, za udongo, mchanga ule wa kujengea. Kuna tabia za ardhi na mchanga. Wale wataalamu, mimi sio mtaalamu sana kwenye hilo eneo la ardhi, lakini kuna hicho kitu kama hicho. Kwa unapochimba ule msingi, kwa ardhi inatitia ni mfinyanzi, unapanga mawe kwenye foundation. Unamimina zege yako. Hiyo unayoita kama ni ya zege ya sentimita 10, sentimita 15, ni 20. Ukishamaliza unafanya setting ya tofali zako. Yanapopanda zile tofali, kisha mimi kuja kujenga tena tunaita floor plan. Unapopiga side lako la foundation kama unamimina ile floor plan, naposema floor plan maana yake ni ule uwanja unakuwa zege tupu. Maana unatoka unaikata foundation, unaitenganisha kwa foundation umeishia hapo. Foundation kama wewe unaishia hapo, tunapata ule uwanja. Ule uwanja unapofuatilia ule uwanja unaanza sasa tunasema hii ni floor plan. Sasa unaanza kuchora nyumba pale kwamba huu ni hii ni hiki ni master bedroom, hii ni self container au ni room tu ya single na hii ni room ya single, lakini ni juu ya ule uwanja sasa. Achana na ule uswahili wa tunaojenga saa nyingine kutokana na mazingira ya maisha ya watu. Tunajenga msingi wote tunafunga kale kabimu nyumba nyumba, alafu unaacha tu ndani kuko wazi una udongo wake. Nazungumzia ile ujenzi sasa kwamba mtu ana uwezo wa kumimina jamvi yote, tunaweka ile jamvi yote. Tunapomimina ile jamvi unasimamisha zile kuta za nyumba mule. Na ndio maana wale wataalamu wa michoro pia, na hili na nyinyi mniweke vizuri, ambao mimi sichori najenga, ni mjenzi, ni mkandarasi na wewe ni architecture. Nikwambie siri moja, nyie wachoraji. Wachoraji wengi siku hizi mnatukwepa sisi wajenzi. Unachora tu ramani inaonyesha tu site plan ya mkini. Hapo hapo tukishatoka hapo unaonyesha tu floor plan. Floor plan. Floor plan inaponyesha inaonyesha kwamba inaanzia pale, huu ni mlango main, hii ni front veranda, main door, unaonyesha hivyo hivyo, inaonyesha hivi ni milango ya chumbani, jikoni kwa maana kitchen, dining kwa maana sehemu ya kula, sitting room maana lounge, maana yake sehemu ya mapumziko. Hivyo mnaonyesha hivyo. Lakini wengi hamuonyeshi foundation. Kwa nini? Kwa hiyo una maana mara nyingi tunatumia sisi tunaoseti nyumba kutumia zile kuta tu za floor plan, lakini nyinyi wataalamu mnaelewa kwamba itakiwa nyumba iwe na foundation. Ramani ya foundation kabisa inajitegemea. Alafu floor plan, alafu unakuja unaonyesha kwenye zile kwenye section.
Height ya nyumba kutoka kwenye ground floor, hiyo floor plan, kwenda kwenye bottom kwa maana ya ring beam ina height gani? Mimi mjenzi nigawanye kwamba hapa ni kozi ngapi zinaingia za tofali za kusimama, nitoke hapo ring beam inaonyeshaje, nitoke hapo nijenge zile kozi tatu kama ni nne. Masikini tumeshatoka zamani watu walikuwa wanachora ramani. Kuna nyumba mikoa mingine ya baridi kama ukienda kama Iringa, kama Mbeya, nyumba nyingi unakuta bado zinajengwa kwenye kozi 9, unafunga ring beam. Kozi 9 kama ni sentimita 250. 250. Nyumba fupi sana. Mimi kwa Arusha ni mmoja wapo, hata kama mtu akubali asikubali, lakini miaka kuanzia 2009, 2008 mwishoni, ni watu ambao tumekuwa tukitoka kwenda kujenga pwani kwenye joto. Ni watu, na mimi ni mmoja wapo ndio tulianza kujenga tofali kutoka kozi 8, kutoka kozi 9 kwenda kozi 10 kwenda kozi 11. Na mpaka leo tunajenga kozi 10, 11 mpaka 12. Na unaona zile dirisha haziwi box, zinakuwa na height nzuri. Zamani ilikuwa mtu hata leo mtu unakuta hata mafundi ambao bado wamebaki huko nyuma wako hivi. Lakini unakuta mwingine sisi kwenye sitting room tunajenga tofali labda 2 sentimita 50. Tofali 2 sentimita 50. Ambao unakuta tunaanza kukata dirisha hizo sitting room. Mwingine tofali moja anakata dirisha na urefu wa kwenda juu ni kozi 10 au 11. Dirisha linakuwa na muonekano mzuri sana. Kwa hiyo niseme hivi, nyumba za chini kuweka mawe kwenye msingi ule uliochimba, kama ardhi ni nzuri, haina ulazima, ni kumpa tu mteja hasara. Wale wasomi mliosoma na kubobea kwenye mambo ya ardhi au kwenye mambo ya michoro, hakuna elimu inayosema mawe yakae kwenye msingi kisha uyafukie, yaani huko chini uyafukie kama viazi. Hapana, hamna hicho kitu. Ndio maana mikoa ya pwani wengi wanaweza kaniunga mkono. Tunachimba msingi, anamwaga, anaweka level na mchanga ule wa kujengea, anamwaga kokoto. Kama miaka ile ilikuwa ni makokoto meupe maubuyu, siku na kokoto za nani pale, za hapa njiani hapa, mzani hapa, maeneo ya Msata huko. Kokoto yenye ngumu zile. Natanguliza tuko chini ndio jiwe lake. Tayari mambo yanaenda vizuri, nyumba zinaenda vizuri. Kwa hiyo pia usi mteja kama wewe, fundi asikupe tu hasara ambazo hazina sababu. Mawe yanapangwa kwenye msingi kutokana na ubovu wa ardhi, lakini mawe yanapangwa kwenye ile ground floor. Hardcore inapangwa pale kwa sababu ya kuimarisha tu ardhi, ili baadaye kuta zinapokuja kupita pale zikutane na kitu kigumu, zile kuta. Ndio maana mara nyingi hata kama ni gorofa, mara nyingi nyumba inapopanda juu lazima kule juu utakuta bimu iliyoko chini au iko kwenye slabu na ukuta kuja kupita mle mle. Na baadaye kama ni gorofa mbili tatu kule juu nyumba zinapita, kwa sababu unatakiwa ukuta ukae kwenye bimu. Wataalamu wa michoro mnanielewa. Kwa hiyo niombe hivi au nitoe wito wangu kwamba nyumba ndogo unaweza kujenga kwa bei rahisi kuanzia labor charge na material, kutokana na wewe utakavyokaa na wataalamu wanaojenga kabla ya ujenzi. Usifanye ujenzi kabla ya kukaa kwenye ushauri wa anayejenga. Na mimi mtakuwa umenielewa mpendwa katika Bwana. Na kuna ushauri mwingi tunatoa mpaka wa kiroho. Unataka kujenga, mshirikishe Mungu katika hicho kitabu cha jambo la baraka. Kuna wengine wamekaa mipaka pia, hawaruhusiwi wajenge na miungu ya kwao, nguvu za giza, uchawi. Unapoanza kufanya mambo kama hayo, pia kama ni mtu unamfahamu Mungu na muamini Mungu, kaa kwenye kumwabudu Mungu kwa kipindi hicho. Toa sadaka kwa ajili ya jambo lako kabla. Mwambie Mungu, sadaka yangu naomba isimame, nilinde, niponye, nipe kibali kufanya hili jambo. Utafanikiwa sana, utabarikiwa sana, mambo yako yote yataenda vizuri sababu utakuwa na ulinzi wa Bwana. Mungu akubariki ambaye umesikiliza na umeangalia video ya Vitalis Ujenzi, hutapungukiwa na mimi kutoka umejifunza, na tuko wazi kuuliza maswali, uliza. Vitalis Ujenzi ni mitandao ya kijamii, nimesema YouTube, Instagram, Facebook na TikTok. Vitalis Ujenzi ndio habari ya mjini. Tunapokea maswali, tunapokea ushauri pale ambapo unahitaji ushauri, na sisi tunahitaji kukushauri, tuko tayari, lakini ni hiari ya mtu kutaka ushauri. Nimekuwa nikishauri watu wengi sana. Tumechora michoro na mara zangu hata video za nyuma nimeeleza na watu tumetoa na ushauri baadhi ya vitu vingine. Zambia, Kongo, Kenya, mataifa mengi mengi tumefanya nao michoro na kuwatumia. Karibu sana na Mungu akubariki. Asante. Ni Vitalis mwenyewe ambaye ndio alikuwa anakuelewesha. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike, hata kushare kwenye magrupu ya wenzako video hizi, ili tunapotuma kazi zetu mtandaoni na waweze kuzipata na wao waweze kuzipata, kwa sababu utaendelea kujifunza. Wakati unataka kujenga utateseka.
Wakati mwingi sisi watu wengine wanataka ukienda site anataka alipwe 150,000, sijui 200,000. Sisi site kama ni karibu tunaenda bure, kama ni mbali ni nauli yako tu, sisi hutulipi chochote kufika site kutoa ushauri au kuchukua vipimo. Tunashauri bure, tunafika site bure. Kama ni mkoa mwingine tunachochangia hapo ni nauli tu. Basi ubarikiwe na Bwana wa mbingu na nchi. Amen.